Morning, I want you to tell your neighbor, "I am unstoppable."
Asubuhi ya leo nataka umwambie jirani, mimi si wa kukawia.
In short, what I'm meaning, the way I started,
Kwa ufupi ninachomaanisha,
if you don't have a neighbor, you must look for a neighbor.
kama hauna jirani, tafuta jirani sasa,
Because today we are going to preach.
kwa sababu leo tunaenda kuhubiri
You will also help me to preach to your neighbor.
na,
You are going to help me to preach to your neighbor.
na unaenda kusaidia jirani kumhubiria.
So if you don't have a neighbor, look for one.
Kwa hivyo kama hauna jirani, tafuta mmoja,
Look for a neighbor.
anza kutafuta mmoja.
Hallelujah.
Haleluya, amen.
Hallelujah. I'm seeing people without neighbors.
Watu unaona hawana majirani.
No.
Tafuta jirani, tafuta jirani, tafuta, tafuta sister,
Oh yeah, madam, we baki, wacha huyo akuja hapo.
tafuta jirani.
Hallelujah. Hatutaki wa mbele warudi nyuma.
Aha.
Wa nyuma wakuje mbele.
Mungu akubariki sana kwa kutii.
Amen.
Amen.
So I've said, tell your neighbor, "I am unstoppable."
Nimesema umwambie jirani, mimi si wa kukawia.
Tell him, "Neighbor, I am unstoppable."
Mwambie mimi si wa kukawia,
I am not stoppable.
mimi sikawii, na hakuna mtu atanizuia.
Nobody can stop me. Neighbor, even you, you can't stop me.
Hata na wewe hauwezi kunizuia.
I am unstoppable.
Mimi sizuiliwi.
Do you believe you are unstoppable?
Unaamini kwamba wewe hauzuiliwi?
Now, if you are writing, that is my theme.
Kama unaandika, hilo ndio lengo langu.
I am unstoppable.
Mimi sizuiliki,
I am unstoppable.
mimi si wa kuzuia.
What do we mean when we say you are unstoppable?
Tunaposema wewe si wa kuzuia,
What do we mean?
tunamaanisha nini?
I know this word unstoppable.
Najua hili neno kutozuiwa
You have heard it quite a while.
umeisikilia sana
You have sung it even in song.
na umekuwa ukiimba hata katika manyimbo.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
And you have proclaimed it even yourself
Na unaidai hata wewe mwenyewe kwamba mimi sizuiliwi, mimi si wa kuzuia.
that I am unstoppable. I am unstoppable. So what is this being unstoppable?
Hiki ni nini kumaanisha wewe hauzuiliki?
That is what we want to speak about today.
Hiyo ndio kitu ambacho tunataka kuongelea leo,
And I want to encourage somebody this morning
na nataka nikushawishi
that as we begin this session,
kwamba tunapoanza ibada hii,
after this service,
baada
you must know that you are unstoppable.
lazima ujue kwamba wewe si wa kuzuia.
You must have conviction in your heart
Lazima upate ushawishi ndani ya moyo wako
that you are unstoppable.
kwamba wewe si wa kuzuilika,
And nobody can stop you.
na hakuna yoyote kamwe ambaye atakuzuia, na chochote kamwe hakitakuzuia.
And nothing can stop you. When you forge ahead, you move ahead.
Ukianza kwenda mbele, unaendelea,
Nothing can stop you.
hakuna chochote kitachokuzuia.
Hallelujah.
Amen.
Being stoppable
Kukuwa mtu ambaye hazuiliwi kwa njia rahisi,
in a simple way, when we say something is unstoppable,
tunaposema kitu hakizuiliki,
it means this thing is in a motion,
kinamaanisha kwamba hiki kitu kiko katika mwendo
or you are in a motion.
ama uko katika mwendo,
But there are some things
lakini kuna mambo mengine, kuna tu vitu vingine
that can bury you from reaching the next level,
ambavyo vinaweza kukuzuia wewe kufika, vinakuzuia wewe kuendelea na safari.
that can cause you not to continue in the journey. Hallelujah.
Amen.
There are some things in life
Kuna vitu ndani ya maisha
that are causing you not to make the steps you are making.
zinakufanya wewe usiweke hatua ya kuendelea.
So when we say unstoppable, you must be in a motion.
Kwa hivyo tunaposema hauzuiliki, lazima ukue katika mwendo,
You must be in a motion.
lazima ukue katika mwendo.
So we are saying in that motion,
Kwa hivyo tunasema katika huo mwendo
you must be unstoppable.
lazima ukuwe mtu ambaye si